Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Dulla Makabila. Mange Kimambi pamoja na Dulla Makabila. E bwana, gari Range ya kwake Dulla Makabila kama walivyomwambia ile Range mpya aliyonunua Dulla Makabila juzi tu hapa, walimwambia watu kwamba bwana amenunua gari bovu, amenunua gari ambayo atakuja ajute, lakini Dulla Makabila akaona kama watu wanamuonea wivu na vitu kama hivyo. Mmoja wapo alikuwa ni Mange Kimambi ambaye alimwambia kwamba hakuna kitu kibovu katika gari kama kununua hizi luxury cars au magari ya kifahari ambayo yamekwisha kutumika kwa muda mrefu, yana kilomita nyingi, unajua zile. Akasema kwamba ni yanawahi sana kuharibika. So akasema kwa mfano ni hii gari Range ambayo alinunua Dulla Makabila, unaona bwana. Akasema kwamba Mange Kimambi kwamba hiyo gari itamsumbua sana Dulla Makabila, na kweli ndo hivyo, haijapita hata wiki gari bwana imeanza kuzima zima hovyo. Na sasa tunavyozungumza ni kwamba siku ya jana Dulla Makabila bwana aliweza kunaswa, gari imemzimia sehemu alikuwa akienda location. Unaona bwana, Mange Kimambi bwana na wambea kila sehemu, so akawa amepiga picha na video pia. Fundi yuko pale akiwa yuko vunguni kwa hii gari akitengeneza, imezima ghafla barabarani. Na hapa Mange Kimambi akaja akasema, dada yenu nikiwaambiaga kitu muwe mnaelewa, sio chuki au wivu. Haya, Dulla Makabila huyo leo kazimikiwa na Range yake aliyonunua hata wiki mbili halina. Anasema akaita fundi, ndo huyo fundi kazama chini ya gari anatengeneza. Kazimikiwa na gari mwenge akiwa anaenda kushuti video. Basi akawa anaona aibu, hataki hata mtu amuone. Akawa anajificha ficha kwenye gari huku kavaa helmet ili asijulikane. Anasema nawarudia tena jamani, hizi gari za luxury kama huna pesa za kununua zikiwa na kilomita ndogo, basi ni kwamba ni bora uache tu, maana utakuwa unatafuta ugonjwa wa moyo. Kwa sababu kwamba I hope Dulla Makabila hakuuza ile Crown akatop up akanunua hili Range. Anasema I hope anayo ile Crown, mara hii Range soon anaenda kuipaki tu au anapiga nayo picha. Jamani, acheni maisha ya kuiga. Hiyo pesa Dulla Makabila aliyotoa kununua huu mkweche, angekuwa kanunua gari yenye hali nzuri sana, au angebaki na Crown yake tu. Wasomaji wangu wa app na subscription, narudi kazini jamani, mara nimesema tu ukweli, nimepoteza more than mara niseme tu ukweli, nimepoteza more than dola 15,000 wiki hii, sababu watu wanaona siandike tena umbea na wanatoka kwenye app. Anasema kwamba na sijapata wateja wapya, maana wateja waliokuwepo kwamba maana wateja wapya ni wachache na waliokuwepo wanatoka. So imekuwa net negative. Nitakuwa naandika siasa hapa na pale au tufanye nitarudi August kwenye siasa. Watoto inabidi waende chooni ndugu zangu, au nyie mnataka habari za kinga kwamba watoto inabidi waende chooni ndugu zangu, au mnataka niteseke? Nyie mnataka habari za King'ang'a na Diamond ndio mtoe hela, lakini mambo ya siasa hamtaki kusikia. So ndio hivyo, huyo ni Mange Kimambi. Ameweza bwana kupost hapo video na picha Dulla Makabila kazimikiwa. Huyu akasema kwamba Range la Dulla Makabila nilikuta Matumbi lilifunguliwa oil likawa linatoa maji. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi, ukiwaambiaga ukweli wanaona kama unawaonea wivu. Waache waendelee kukaza vichwa kama Heche za Kariakoo Mvuti. Huyu akaja akasema wewe ungeandika Heche sio Heche. Anasema kwamba Heche ni mkombozi wetu na tuchanganya bwana. So by the way, huyu akawa ameonyesha Heche za Kariakoo Mvuti. Huyu akaja akasema kwamba I say Range used na BMW used ni marehemu vipofu. Huyu akaja akasema kwamba kuna marehemu wanaoona kwa sababu kwamba hizo gari ni nzuri sana, ila Hazitaki ubabaishaji kama wa Toyota. Inahitaji service ya uhakika na fundi ambaye kazisomea hizo gari. Ila Bongo tunapeleka kwa mafundi wa Toyota, hapo ndipo shida kubwa inapoanzia. Ndio maana mengi yanapaki bado namba E. Huyu akaja akasema ndio maana ikaitwa Discovery. Maana yake kila siku utadiscover shida mpya. Huyu akaja akasema pia kwamba we ndio balaa, kila siku una discover. Huyu akaja sasa pia kwamba siwezi kucomment kitu kwa mwanaume mwenzangu ambaye kapambana mpaka kanunua Range wakati mimi hata baskeli sina. Huyu akaja akasema jikune panapokuwasha, kwa sababu kwamba serious brother, kwa sababu kwamba mwenye akili timamu ndio wenye akili timamu ndio watakao kuelewa. Kwa sababu kwamba tena wenye masuala ya magari vitu vya kawaida sana hivyo mtaani, magari yenyewe umeme kila sehemu, story hakuna hapo. Huyu akaja akasema kwamba unaenda kununua Range ya milioni kwamba unaenda kununua Range ya mwaka 47 kilomita 200,000, ni akili au matope? Huyu akaja akasema kilomita ngapi? 900,000. Huyu akasema kwamba Range toka lini ikauzwa milioni 24 jamani, si bora usiwe na gari. Kwa sababu kwamba dola 15 dada una mawe aisee. Huyu akaja akasema Dulla Makabila kanunua mfupa uliowashinda wengi. Aliyeuza ni mshikaji wangu sana Muhindi, anaishi Dodoma. Tulipata tabu sana kuizuia hiyo gari. Alianzia milioni 40, wateja hamna, kashuka mpaka milioni 23, ndo Dulla aka jam kenge. Siku anaiuza Muhindi hakuamini macho yake. Picha linaanza kwanza, gari lina kilomita 120,000, pili ni V8. Dulla Makabila akauza mkenge. Kwamba Dulla Makabila akauvaa mkenge. Akaja akasema wewe dalali utakosa wateja, kwa nini unatoa siri? Huyu akaja akasema kwamba kumbe du. Huyu akaja akasema kwamba yeye kajua sababu gari wanatumia Wahindi, kwamba yeye kajua sababu gari wanatumia Wahindi hawana matumizi makubwa. Anasema kaingia mkenge, ila ujanja ukizidi sana du. Kwa sababu kwamba hiyo gari ndani ilikuwa na balaa. Seats zote zina TV, inang'aa balaa. Ndo hivyo jamaa kaingia mkenge.